Kukamilisha hesabu anyoshe mkono. Sio mimi, wamesema wananchi. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na waheshimiwa viongozi, awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama Ruangwa. Mheshimiwa Rais, nimepewa dakika 2 na wilaya ya Ruangwa na mkoa wa Lindi. Tunafahamu moja kati ya zao kuu la msingi ambalo ni zao la kiuchumi katika mkoa huu ni zao la korosho. Mheshimiwa Rais, msimu uliopita korosho tulizalisha tani 224,000 na serikali ilifanya maamuzi ya msingi ambayo kote duniani hufanyika pale ambapo sekta ya kilimo inapoingia katika mtikisiko, serikali huingilia kati kwa ajili ya kumlinda mkulima. Mwaka jana ulifanya maamuzi na wakulima wote wakauza korosho yao, serikali ikanunua. Nataka nikupe taarifa, 80% ya korosho iliyonunuliwa na serikali tayari imeshaondoka katika ardhi na 20% yote iliyobaki katika ardhi yetu sasa hivi iko katika hatua za kusafirishwa kutoka katika magodauni. Ni matarajio yetu msimu unapoanza korosho yote iliyouzwa kwa wateja mbalimbali iwe imekwisha ondoka, na wakulima wanaodai katika mkoa wa Lindi na wilaya hii ya Ruangwa ni wakulima 12 tu wanaodai katika wilaya ya Ruangwa ambao hawajalipwa. Wizara ya Kilimo iko katika hatua za mwisho kufanya utaratibu na hazina kulipa madeni yaliyobaki ya wakulima kuanzia siku ya Jumanne. Mazao yote yaliyonunuliwa katika msimu uliopita yalikuwa na thamani ya zaidi ya bilioni 700. Tumeshalipa zaidi ya bilioni 650 na sasa tuko katika hatua za mwisho kukagua akaunti za wakulima wa mwisho ili kuanzia Jumanne wiki ijayo waanze kulipwa fedha zao katika wakulima waliobaki. Nataka niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Lindi na Watanzania wote waliouza korosho yao, hesabu imeshakamilika, zimebaki bilioni kama 80 zinazohusisha wasafirishaji na wakulima, na mpaka sasa katika akaunti BOT tuna zaidi ya bilioni 254 zilizotokana na malipo ya awali ya korosho hiyo. Kwa hiyo wakulima wote watalipwa fedha yao kabla ya msimu haujaanza, na hii ni ahadi na maelekezo yako. Mheshimiwa Rais, ni matarajio yetu msimu ujao tutauza korosho zaidi ya tani 300,000. Waliokuwa na hofu kwamba zao la korosho litashuka sio sahihi. Tutauza wastani wa tani 300,000 katika msimu ujao, na tumefata maelekezo yako. Uuzaji wa korosho msimu huu utakuwa wa uwazi. Utakuwa wa nini? Haya ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Haitokuwa yale mambo ya kuweka bid kwenye debe alafu viongozi wa ushirika wanaenda kujifungia nayo majumbani kwao. Hiyo haitokuwepo. Watakuja katika chama cha katika union, watabidi hadharani, wataweka bidi zao na zitafunguliwa hadharani ili wakulima waone bei iliyofikiwa ya juu na kusiwe na figisu figisu katikati. Mheshimiwa Rais, siku zote umekuwa ukisema kwamba serikali hii ni kwa ajili ya kuwasimamia wanyonge. 70% ya Watanzania wako katika sekta ya kilimo, na umetupa maelekezo tuondoe ukiritimba katika biashara za wakulima. Anapoenda shambani anaenda yeye, mke wake na watoto wake. Hakuna mtu anayeenda kumsimamia kulima zao lile. Nataka nitumie fursa hii Mheshimiwa Rais kusisitiza maelekezo yako. Kanda ya kaskazini, mikoa ya Arusha, wakulima wa nyanya na vitunguu wanasumbuliwa. Wakenya wanaingia kununua na Waziri Mkuu alishatoa maelekezo. Nataka nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais kuahidi wakulima wa nyanya na wa vitunguu walioko kanda ya kaskazini, hakuna mkurugenzi kuzuia mnunuzi Aliyeingia kihalali ndani ya nchi kwenda kununua nyanya na vitunguu vya wakulima walioko kanda ya kaskazini. Hawana haki hiyo, na hayo sio maelekezo ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, msimu ujao jukumu letu kama serikali na jukumu ulotupa ni kupunguza gharama za wakulima. Kuna figisu figisu katika kugawa pembejeo. Msimu ujao tunapitia utaratibu wote wa kuuza pembejeo kwa wakulima. Haya mambo ya madalali kuingia katikati, serikali inaandaa utaratibu wa bulk procurement kwa ajili ya viuatilifu vyote, ili mkulima aweze kupata pembejeo bora, aweze kupata kwa bei nafuu. Kwa kutumia madalali katikati, gharama za pembejeo zinaongezeka kwa wastani wa 30%. Hii haitoendelea. Bodi na taasisi zote zilizoko chini ya Wizara ya Kilimo zifahamu na zijiandae kisaikolojia. Zijiandae kisaikolojia kwamba kuanzia msimu ujao swala la viuatilifu, swala la mbolea litafanywa katika mfumo wa bulk procurement, na tutatangaza tenda za kimataifa ili wazalishaji kutoka nje waweze kubid na tuweze kupata pembejeo kwa bei nafuu na kuhakikisha zinafikishwa katika AMCOS za wakulima, na tutabadili mfumo. Haiwezekani zao moja linakuwa na gharama zaidi ya bilioni 40 kwa aina mbili tu za pembejeo. Hili jambo sio haki kwa wakulima, na huu unyonyaji umefika mwisho. Mheshimiwa Rais, ulipokuwa unakuja Ruangwa umetoa maelekezo, umewaagiza watu wa Wizara ya Viwanda, Wizara ya Miundombinu kujenga barabara, na mimi nimeshuhudia kwa macho uwanja wa ndege wa Mtwara unatanuliwa. Nimeona mabonde kwa macho yangu kutoka Lindi mpaka naingia Ruangwa. Mheshimiwa Rais, kama Wizara ya Kilimo, na nataka niwaombe wananchi wa Ruangwa mjiandae kwa ajili ya kilimo cha horticulture na mazao ya matunda na mboga mboga, kwa sababu barabara inapojengwa lazima sisi tuanze utaratibu. Na kwa kuwa wataalamu wa wizara wapo, kwa kuwa wataalamu wa wizara wako hapa, na nataka nitumie nafasi hii kuwaomba Idara ya Maendeleo ya Mazao waanze mchakato wa kuandaa mkoa wa Lindi kwa ajili ya uzalishaji wa horticulture na kuongeza thamani ya mazao. La mwisho, tumeandaa kama wizara utaratibu wa kugawa miche, na mwaka huu tutagawa miche ya korosho milioni 15. Nitumie nafasi hii kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa wa Lindi kutenga sehemu ya sesi, na sisi kama wizara tutachanga ili tuanze kugawa miche bure katika wilaya ya Ruangwa, kuondoa miche iliyowekwa na babu zetu ili kuongeza uzalishaji wa korosho. Mwisho, Mheshimiwa Rais, kama wizara kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaanza kupitia upya utaratibu wa ushirika. Washirika hawa viongozi wengi wamekuwa sio waaminifu, wengi wamekuwa wakiibia wakulima. Na hapa Lindi vyama 19 vya ufuta vimewaibia wakulima shilingi milioni 430. Na mimi nimshukuru mkuu wa mkoa ameshaanza kuchukua hatua. Na hapa ndio wakati mwingine unajiuliza huu utawala wa sheria. Yaani mtu kamuibia mkulima, kapelekwa polisi anapata dhamana, alafu mwanze kuhangaika na TAKUKURU na nini. Mrajisi wa mkoa aliyoko hapa na viongozi wa COASCO waliokuja hapa kwa ajili ya jambo hili, tunataka kufikia Ijumaa wiki ijayo vyama 10 vilivyobaki ambavyo havijalipa fedha za wakulima, fedha hizo zilipwe na mkuu wa mkoa achukue hatua kuhakikisha kwamba wakulima hawa wanapata fedha zao.
Sio haki watu kutumia fursa za sheria kujinufaisha. Mheshimiwa Rais, nataka nikupe tu taarifa ya mwisho. Wizara ya Kilimo imetenga fedha kwa ajili ya vihenge na maghala ambazo ulituidhinishia karibu dola milioni 53. Lakini kuna mradi mkubwa wa dola milioni 200 kama na 20 kwa ajili ya kujenga maghala. Mheshimiwa Rais, maghala ni sehemu muhimu, lakini viwanda 15 vilivyoko katika mkoa wa Lindi, umetoa agizo tukiwa Mtama kwamba viwanda hivi vianze kuchakata korosho. Nataka nikupe taarifa Mheshimiwa Rais, wameshatuletea maombi yao.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Wameshatuletea maombi yao ya tani 30,000 na mwaka huu tutatenga korosho kwa ajili ya viwanda hivyo kuanza mchakato wa kuchakata korosho katika mkoa wa Lindi na Mtwara. Mwisho nakushukuru sana, asante sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.